Mgando, yani yogurt, na bidhaa nyinginezo ambazo wanasema kando na kuwa suluhisho kwa uhaba wa chakula hasa katika maeneo kame, utaongeza thamani ya mnyama huyo. Alan Ochanda ametuandalia taarifa hiyo.
Sayansi ya wanyama hapa katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Meru, Profesa Joshua Arimi anayeongoza utafiti wa faida za ngamia yumbioni kutengeza kinywaji aina ya yogurt. Mwanzo, mtaalamu wa maabara anapima ubora wa maziwa kuhakikisha hayajaharibika ili kutumika. Yanapopita viwango hitajika, hatua ya pili ni maziwa lita 10 kumwagwa ndani ya mtungi huu maalum tayari kuyapasha joto hadi nyuzi joto 95 ili kuua bakteria.
Once we pasteurize the milk to 95 degrees, we cool it to 40 to 45 degrees. Then we inoculate with the yogurt cultures. Here we use probiotic cultures. And after that, we leave the milk for 6 hours to ferment.
Mchakato huu unachukua saa 6 ili kuwafikia viwango vya juu vya kinywaji cha yogurt.
When you talk about yogurt cultures, it's that bacteria that are specially formulated to make sure the yogurt ferments with the certain viscosity and taste. For example, if you ferment milk normally spontaneously, ukiweka kwa kibuyu to ferment, that's spontaneous fermentation. You cannot control flavor, you cannot control texture, you cannot control viscosity. But with cultures, you can control viscosity, you can control the flavor.
Baada ya hatua hii, maziwa yaliyopashwa joto yanawachwa kupoa na kisha baadaye kusindikwa kwenye chupa hizi na kuhifadhiwa katika jokofu hili. Si vinywaji hivi pekee vinavyofanyiwa utafiti, ila pia watafiti hapa wamezamia utafiti wa chakula cha ngamia kuhakikisha hata wakati wa kiangazi chakula kipo.
If we can supply this formulated ration, this can reduce the crashes because the camels will be having the feed at least to maintain them for the time that there's drought and survive awaiting the rains and when feeds are plenty.
Chuo hiki ndicho cha kwanza kufanya utafiti wa faida za ngamia. Kulingana na usimamizi, utasaidia katika kupanua nyanja za masomo na kuwa wako mbioni kugeuza tafiti hizi kuwa kitega uchumi.
We don't just do research for the sake of it. We are actually have a motto which is called RIC motto. That is Research, Innovation and Commercialization motto. That whatever research like Arimi and Florence are doing here on camels, it's not just the research, but once you've done research, you have to develop the products and see how you can commercialize them.
Alan Ochanda, KTN News.
Natumai Ochanda utanitumia yogurt yangu kesho nipate kuionja, kwa sababu huwa inaridhisha sana kuona kiwango cha ubunifu katika vyuo vyetu humo nchini. Endapo tungewekeza tu inavyostahili, bila shaka tungeweza kutatua baadhi ya shida ambazo tunakabiliana nazo kama taifa, hususan masuala ya njaa, jinsi ambavyo wamesema pale katika taarifa hiyo. Taarifa nzuri sana Ochanda. Kaunti ambazo zimeathirika kutokana na mmea wa